Unaomba kila siku lakini haupate jibu. Unaomba kila siku lakini haupate jibu. Unaomba kazi, unaomba pesa lakini haupate jibu. Unaomba unyumba, mafanyikio lakini haupate jibu. Jiulize juu ya nini jibu lako halipate suluhisho. Ndugu yangu, ndani ya jangwa uwe na subira, yale unayoyapitia yasikupotoshe ndani ya imani. Mateso unayoyapitia yasikupotoshe ndani ya imani. Mungu anabadilisha jangwa kuwa Edeni. Usikate tamaa, vumilia, yale yote ni mapito. Mungu anabadilisha jangwa kuwa Edeni. Usikate tamaa, vumilia, yale yote ni mapito. Jangwani hakuna maji matulivu, jangwani hakuna mti wala majani, jangwani kuna jua kali, jangwani kuna pepo ya kuvuma. Jangwani yako ni nini baba yangu? Jangwani yako ni nini mama yangu? Jangwani yako ni nini dada yangu? Jangwani yako ni nini kaka yangu? Uwe na imani na jangwa hiyo itapita. Na Yesu, na hiyo jangwa itapita. Mateso yako yatakuwa furaha, na ombi lako litajibiwa. Yesu njoo solution. Jangwa yako ndiyo mateso nayopitia, Edeni ndiye Yesu mkombozi mwema. Shikamana na Yesu, na Yesu, na hiyo jangwa itapita, na hiyo jangwa itapita. Mateso yako yatakuwa furaha, yatakuwa furaha,
na ombi lako litajibiwa.
Yesu ndo solution. Shida ambayo nabii Eliya alikuta jangwani, akaomba afe, akalala usingizi, na ndani ya usingizi Mungu akatuma malaika kampe mkate na maji, naye akakula, kisha akaendelea kulala. Alipata suluhisho ndani ya jangwa, labda ndani ya kizazi chako kuna neno walisema juu yako, inafunga kamba zote za baraka kwako. Hiyo ni jangwa unapitia, eh. Hiyo ni jangwa wapitia. Omba Mungu pate suluhisho, mwenzangu.
Shikamana na Yesu, na hiyo jangwa itapita,
Shikamana na Yesu, na hiyo jangwa itapita,
mateso yako yatakuwa furaha,
yatakuwa furaha,
na ombi lako litajibiwa.
Yesu njoo solution, yeah. Yesu njoo solution.